Tu ni kazi na wizi. Ndiyo tabia ya Chama cha Mapinduzi, ni kazi na rushwa. Ndiyo tabia ya Chama cha Mapinduzi, kazi na ufisadi, kazi na mambo yote mabaya, kazi na utekaji, kazi na uuaji. Ndio Chama cha Mapinduzi, chama cha majambazi. Mimi kwa jina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Karibu sana Mwanza, watu wa Kilosa tunawapenda sisi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ninayo mengi ya kuzungumza. Najua wazi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho hakiwaheshimu, ni chama ambacho kinawadharau Watanzania wote, hakina adabu kwa Watanzania. Ila na ninyi Watanzania mnayo makosa yenu. Saa nyingine tuanze kuambizana kwanza ukweli, halafu tuambizane yale mambo ambayo CUF imewaandalia. Nianze na ninyi kwanza. Mtanisamehe sana, lakini haya lazima niyaseme. Chama cha Mapinduzi hakifanyi kazi hewani. Ujambazi wake, ulaji wake wa rushwa, ufisadi wake wa rushwa kinafanya mbele yenu. Hivi vitu vyote ambavyo vinafanywa na Chama cha Mapinduzi ambavyo tunaviita leo ni vitu vibaya, havifanywi gizani, vinafanywa na ninyi mkiwa mnaona, ila inaonekana bado hamjakubali mabadiliko. Sasa kama kweli mmechoka na CCM, mnataka mtibiwe bure kama sera ya CUF inavyosema, mnataka elimu iwe bure kama chama cha CUF kinavyosema, mnataka wazee miaka 60 na kuendelea walipwe posho kila mwisho wa mwezi, mnataka barabara zijengwe, mnataka kukemea ufisadi kama jengo hili tunaambiwa eti profesa mzima kajenga hizi nguzo nguzo hizi, mnataka ziondoke hizi. Kama kweli mnataka watumishi wakae vizuri, kama mnataka umeme usikatike katike muupate, haya mambo mnawezaje kuichagua CCM? Na mnawezaje kukubali upuuzi wa CCM ambao inaufanya kwa kutumia vyombo vya dola? Vyombo vya dola mjitathmini, vyombo vya dola mjiangalie, vyombo vya dola, ninyi ni kaka zetu, ninyi ni watoto wetu, ninyi ni shangazi zetu, ninyi ni wajomba zetu, ninyi ni baba zetu, ninyi ni sisi. Kama ni matatizo ya kukosa matibabu, tunakosa pamoja na ninyi. Kama ni barabara mbovu, tunapita kwenye barabara mbovu pamoja na ninyi askari mlioko hapa na wengine ambao mmejificha ficha huko mnaandika taarifa kimya kimya. Kama ni elimu, wote tunalipa na michango yote tunatozwa na sisi. Wasiotoa hivyo vitu ni hao kina Samia na kina Nchimbi na kina Kikwete, ambao kwao hakuna kitu wanachotoa pesa na bado wanaongezewa pesa. Hakuna kitu wanachotoa pesa wa viongozi wa sisi. Hata Kabudi hawezi kutibiwa kwa pesa yake, lakini anakuja ndo analeta vijengo kama hivi. Sijui alikuwa anajenga cha nini? Wizi tu. Na nyie mko mnamrudisha kwenye kiti. Samia anasema mwenyewe, kuleni pesa za serikali kwa urefu wa kamba zenu. Yeye mwenyewe Samia anasema hasikilizi watu. Samia huyo huyo anabeba watu kwenye maroli, wengine wanakwenda kupata ajali wanakufa, na polisi wapo. Polisi wanaona hayo yanayotendeka, lakini polisi hao hao wanakwenda kuisaidia CCM iendelee kubaki madarakani, CCM iendelee kuuza maiti, watu mfe muuzwe, duka la maiti CCM inaanzisha. Imewachoka Watanzania hadi inaanzisha maduka ya maiti. CCM inatumia rasilimali zenu, inatumia kodi zenu, inatumia kila kitu cha kwenu kulipana mishahara wake na waume za viongozi.
Wewe hata usipotibiwa sawa, hata usiposoma, mtoto wako asiposoma sawa, Watanzania mpo kwa miaka yote. Nyerere nilikuwa nasikiliza maneno yake juzi, anasema hakuwa na nia ya kutengeneza Watanzania waoga, na akaomba msamaha kwamba kama Watanzania wamekuwa waoga kiasi hiki, basi anaomba msamaha. Watanzania mmefika mahali pakuwa waoga kiasi cha kutiwa kidole machoni, umeangalia tu huko Mtanzania unatiwa kidole machoni, halafu umeangalia tu, umetizama tu na unakubali kufanyiwa mambo hayo yote ya ajabu. Unatoa kura tena kwa CCM. Haya, tuchukulie basi CCM wanaiba kura, tukubali kwamba CCM ni wezi wa kura, na ni kweli huwa wanaiba kura. Kwani wanaiba na nani CCM? Kama ni kuiba kura, si wanayemshawishi ni wakala anayetokana na sisi hawa hawa? Si wanamshawishi hawa hawa? Kwani CCM inapopita bila kupigwa mahali inakuwa imemwondoa nani? Si ni sisi hawa hawa? Sasa hivi mimi nikiwa mgombea wa urais napata simu karibu kwa wagombea ubunge wangu wote wakiniambia mawakala wao wamenunuliwa. Tunaweza kweli kuendelea kuilaumu CCM kwamba inaendelea kukaa madarakani wakati sisi tumekubali kuuza utu wetu? Kweli mnakubali kununuliwa kwa 20,000, rushwa inawakuta, halafu unakula rushwa ya 20,000 30, unarudi nyumbani kuilalamikia CCM kwamba hupati huduma za matibabu, kwamba unauziwa maiti. Ninyi wa Tanzania hawa mnalalamika kweli? Kwani CCM anafanya hiyo rushwa anampa nani CCM? CCM amekuwa na uwezo gani hata wapige sindano za ganzi, nyie wote mfe ganzi, akija tu mnampa madaraka, halafu afya mnalipia, elimu mnalipia, kila kitu mnalipia, rasilimali zenu zinauzwa, mpo mnaona, na nyie mnashirikishwa, mnashindwa kukataa rushwa wa Tanzania. TAKUKURU ipo, ina Watanzania hao hao ambao ni watoto wenu. Mapolisi hawa wapo, wanashiriki pia wakati mwingine kuisaidia CCM kuwa madarakani, halafu wao wanakaa na njaa. Polisi wana njaa tu hawa, vyombo vya dola sehemu kubwa wana njaa hawa, mishahara wanakata kikokotoo, hawalipwi vizuri, wanakaa kwenye nyumba za furusuti za mabati ya ovyo ovyo, lakini bado sijui wamepigwa ganzi gani, hawataki kutenda haki, wanakwenda kuisaidia CCM. Watanzania wenzangu, kama kweli mnataka maendeleo ya nchi yenu, kama mnataka kutibiwa bure kama sera ya CUF inavyosema, kama mnataka elimu ya bure, kwa sababu pesa hatuna tatizo nayo, pesa ni nyingi mno Tanzania, hatuna tatizo la pesa Tanzania. Tuna tatizo la wizi, tuna tatizo la ufisadi, tuna tatizo la rushwa, tuna tatizo la utekwaji, tuna tatizo la CCM kufanya mambo kama vile inahudumia nyumbu ambao hawezi kuihoji. Ninyi mnakubali kununuliwa kwa vipesa hivi vidogo vidogo vya CCM. Unapewa 30,000 unakwenda kuuza utu wako, CCM ibaki madarakani, halafu unarudi mtaani kuja kulalamika kwamba CCM inakuonea. Na mimi nasema hivi, kama mnataka kuendelea kunyanyaswa, chagueni CCM. Kama mnataka kuendelea kununua maiti za ndugu zenu, chagueni CCM. Kama mnataka migogoro ya wakulima na wafugaji iendelee kuwepo, muendelee kuuawa, chagueni CCM. Kama mnataka watu waendelee kupotezwa na watu wasiojulikana, kina Polepole wapotee, kina Tundu Lissu wapigwe marisasi, kina Mdude wapotee, sijui na watu gani wengine wapotee, chagueni CCM. Hatutaki sisi kura zenu kama mnataka mambo ya namna hiyo. CUF haiwezi kupokea kura za namna hiyo. Kama mnaendelea kufikiri kwamba CCM ni chama cha kuendelea kukirudisha madarakani, kichagueni, lakini hatutaki kusikia watu wanalalamika. Wana Kilosa na Watanzania, mmerogwa na nani? Mmerogwa na nani? Na hata msione maombi ya CCM. Nani asiyejua ubaya wa rushwa? Mabarabara hamyaoni haya, hospitali hamzioni zikikaa Ili kiweze kubaki madarakani. Hilo lilithibitishwa na Bashiru Ali akisema Chama cha Mapinduzi kinatumia vyombo vya dola ili kubaki kwenye dola. Mojawapo ya matumizi ya vyombo vya dola ni kuwalazimisha hawa vyombo vya dola, ni pamoja na kutoa rushwa, kutumia pesa ya serikali kuja kuwanunua ninyi hao. Kodi zenu zinatumika kuletewa 20,000 kwenu, halafu unauza utu wako. Ndugu zangu, kupanga ni kuchagua. Kama mnachagua matatizo, chagueni CCM. Kama mnataka maendeleo, msichague CCM. Kwa sababu CCM haina jipya tena zaidi ya kuwaibieni. CCM haiwezi kuwa na jambo jipya zaidi ya kuwaibieni, kwa sababu imeshaona Watanzania hamuwezi kujisimamia, mnakubali kila jambo. Matokeo yake mpaka sasa hivi kuna watu ambao wao wanataka kuandamana. Siungi mkono maandamano, lakini najua kwamba hizo hasira zinakuja kwa sababu wenyewe wanachukia zaidi haya mambo yanayotokea. Na mimi naomba ninyi msiandamane.